Sisi ndio mateka salama
Uko poa. Meneja,
VTV ni jambo ambalo lilikuwa kwa muda mrefu kufikiria sana, kwa sababu kwa Manyoni hapa hakuna TV. Kwa tukaamua kutafakari na wenzangu na kamati yangu ya ufundi, tukaona ni vyema zaidi kuzindua VTV. Ndio hivi sasa tumeamua kuzindua rasmi ili kila jamii sasa waweze kupata mambo yao, hasa wakazi wa Manyoni watakiwa wajue matukio yote yanayotokea Manyoni, lakini kinachoendelea katika mji wa Manyoni. Tukaamua tukafanya kazi.
Bwana, show inaendelea, niko na meneja wa VTV, lakini bila kusahau tofauti na uzinduzi wa VTV hapa tuna Miss Manyoni. Jamani, kila mtu ataweka komenti yake, atasema anachojisikia, lakini mimi nataka nimuulize meneja swali moja jingine tena la ziada. Meneja, mbona kama kinyonge meneja, au hela hamna?
Bana. Mtu kama mimi lazima ongee kwa madaha bana, sio unakuta watoto wako.
Meneja anataka nimuulize swali.
Na
Unaizungumziaje Miss Manyoni kwanza?
kweli Miss Manyoni, kwa mimi binafsi nimefurahi sana kwa sababu kwa historia haijawahi kutokea Miss Manyoni kama ilivyofanya kama Manyoni. Kikweli leo nimekosa fursa ya kujionea mwenyewe hapa. Nafasi kitu kikubwa sana. Kwa hiyo naamini kuna vitu vingi sana ambavyo naenda kujifunza na kuona huo ukumbi. Kwa mimi mara yangu ya kwanza kushuhudia Miss Manyoni. Miss wako vipi, wanatokaje kwenye wao, huo uko vipi, na wala kwa video leo na
Meneja, unajisikiaje? Kuna mkoa mwingine, kuna wilaya nyingi, lakini Manyoni ikateuliwa kuwa Miss Manyoni na Manyoni imekuwa Miss Manyoni. Hapa tunaimalizia hapa. Unajisikiaje wewe kama meneja wa VTV?
Mimi najisikia Manyoni ni wilaya kubwa katika mkoa wetu, na wenyewe wamezunguka katika wilaya zote za mkoa wa Singida, na Manyoni ndio kiini cha kidogo. Kwa hiyo uwezo huu hauwezi kufika sehemu nyingine kwa sababu ndio wakaleta Manyoni.
Meneja, kuna kitu kinaitwa Vision Great Films.
Vision Great Film napenda kuzungumzia kwamba ni kikundi cha sanaa ya uigizaji ambayo kinafanya mazoezi yake pale ya magereza na kina makao yake hapa Samaria. Kwa hiyo kinajihusisha swala zima na swala zima la sanaa ya uigizaji.
Bwana meneja, asante sana, lakini siwezi nikakuuliza vitu mimi kwa sababu kuna presenter mwenzangu anaweza kawa anahitaji kukuuliza kitu chochote, kujua chochote kutoka kwako. Kwa hiyo naomba nimpe ili aweze kuinterview na wewe.
Kwanza meneja, nikupongeze kwa hatua ambazo mmezichukua, kwa maana imekuwa ni kama surprise kwa wana Manyoni, kwa maana ya kwamba mwaka unaanza vizuri, unaanza na mambo makubwa kama tunavyoona kuna Miss Manyoni, lakini pia kuna uzinduzi wa VTV. Ni mambo makubwa ambayo tulikuwa hatukuyatarajia, lakini leo yanatokea. Kitu kikubwa ambacho nataka nikuulize meneja, kwamba tulikuwa na mkurugenzi amezungumzia hili, lakini tunataka pia kutoka kwako, kwa sababu wewe ndio umeshikilia kiti. Tunataka kujua kwamba vipindi hivi vitakuwa ni endelevu ama kutakuwa kuna
Vipindi vya VTV, okay.
VTV.
Vipindi vya VTV vitakuwa ni endelevu kwa sababu huu ndo mwanzo na viko mbele na vitakuja vizuri zaidi. Kikubwa tunaomba ushirikiano wenu.
Lakini pia tumesikia kwamba mna kikundi cha uigizaji, kwa hiyo tunataka kujua kwamba kutakuwa kuna ni movie za kawaida ama kutakuwa kuna bongo movie, yani ni niseme kama vichekesho na nini na vitu vingine.
Okay, kwa sababu tumeamua kuleta VTV. Hii VTV kwa sababu sisi tunahitaji kuinua vipaji vya wasanii, yaani mtu yote mwenye kipaji chake, uwe mwigizaji, uwe mwimbaji, uwe mwanasarakasi, uwe dancer, unaweza kuleta kipaji chako na tukakirusha VTV na watu wakaenda kufahamu zaidi. Kwa hiyo hatuko katika sehemu moja tu ya uigizaji, tupo sehemu zote.
Asante sana, asante sana, nikupongeze kwa hatua hizo. Niwapongeze sana VTV, lakini pia tunawakaribisha tena katika mahojiano. Asante.
Samahani ndugu mtazamaji, kwa sababu naamini watu wamesimama hapa hawajanitambua mimi ni nani, jina langu ni nani, labda ningepata fursa kidogo kwenda kujitambulisha kwa watu wengine.
Asante. Aliyeanza kukutujizi nafikiri ya kukumbuka, lakini sio tunahitaji kujua.
Asante, siwezi kumshangaa kwa sababu nini binadamu kukosea kupo. Kwa sababu na huu mwaka wa 2020 umekuja kwa shangwe kubwa. Kwa hiyo hapa wale wana furaha kubwa. Naam. Ndugu mtazamaji unaniangalia hapa, mimi naitwa Juma Chazi Mpangala, jina langu ni Mpangala, ni mkurugenzi, ni manager. Asante, utamu.
Najua ladha ya pipi lazima upate mate. Kwa hiyo ni mate ndio ananipa ladha. Mimi ni manager wa VTV na vile vile ni mwenyekiti wa kikundi cha Vision Great Films. Kwa hiyo wewe unaiangalia na unaitazama kipindi hiki, nakukaribisha sana katika VTV na katika kikundi changu cha Vision Great Films kinapatikana pale Magereza. Muda wote tunahitaji vipaji vya uigizaji. Kwa hiyo karibu sana na muda wote mlango upo wazi. Asante kwa kushirikiana.
Asante sana, karibu nitakapokuhitaji kwa muda mwingine.
Asante sana.
Naomba ushirikiano.